Baada ya waziri wa habari, sanaa na utamaduni pamoja na michezo Mheshimiwa Paul Makonda kuagiza Simba Sport Club pamoja na msajili kupewa ile katiba yao, hatimaye jana kupitia msajili mkuu wa vyama vya michezo nchini ameweza kuikabidhi Simba Sport Club katiba yao kuanza rasmi sasa mchakato wao. Niko hapa na mwenyekiti wa tawi la Simba Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Magomeni kwa ajili ya kuzungumza naye wao kama mashabiki, lakini pia ikiwa kama kiongozi wa tawi wamepokeaje maamuzi hayo, wameipokeaje katiba mpya? Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Kwa vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ramadhani karimu, leo Ramadhani ya kwanza, na nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa afya tele, nafunga, na hata Waislamu na Wakristo niwatakie kila laheri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakristo niwatakie kila laheri kwenye mfungo wao wa Kwaresma. Naam.
Sawa, kilio cha mashabiki wengi wa klabu ya Simba kilikuwa ni kuhusiana na katiba mpya, na hatimaye jana tumeshuhudia katiba ikitolewa kutoka kwa msajili wa vyama vya michezo kwenda kwa Simba Sport Club. Wewe ni mwenyekiti wa tawi, pengine mapokeo yamekuwa ya namna gani?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza kilio cha muda mrefu. Lakini la pili nitoe nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutuchagulia mtu sahihi kwenye sehemu yetu ya Wizara ya Michezo. Nimesema sahihi sababu ni mtu ambaye hapendi kona kona, ni mtu ambaye amenyooka. Matatizo yote ya michezo yataenda kama vile alivyopangwa, naye mwenyewe akasema. Lakini la tatu, nimefurahi kusikia kwamba katiba yetu serikali vifungu ambavyo tulivipendekeza vimepitishwa na tumeona wanachama tumekuwa na nguvu yetu na tumerudishiwa ile haki ambayo ya kila mwanachama anatakiwa awe nayo. Lakini ukiachia hivyo, mali za klabu yetu zinalindwa na wanachama wengine. Kama wanavyosema mali za Simba zitalindwa na wanasimba. Kwa hiyo serikali wameliona hilo, mali za Simba zinalindwa na wanasimba, mali hizo zitalindwa na baraza la wadhamini wa klabu ya Simba ambao wao ndio watakuwa kulinda mali zetu zote za klabu. Lakini la pili ni wapongeze vile vile, wamegongea msumari wa jahazi kwenye kila jambo la klabu ya Simba lazima liamuliwe na mkutano mkuu. Kwa hiyo unapozungumzia mkutano mkuu ina maana unawakuta watu kama sisi sasa ambao viongozi wakishapewa, tukishawapa madaraka wanatudharau. Lakini leo nadhani ile ngoma ya mkutano mkuu ndio yenye maamuzi ya mwisho, serikali wameenda kupigilia msumari. Lakini mimi nataka niwape tu ushauri wanachama wenzangu wa klabu ya Simba ambao wengine wamechukua kadi hawathamini matawi, warudi kwenye matawi yao. Mi nalia sana kuhusu matawi. Hoja za msingi zinajenga kwenye matawi. Kila jambo zuri linajenga katika matawi. Huwezi kukaa kijiweni ukaenda kutengeneza vitu ambavyo vya msingi kwenye Simba. Ndio maana tunaenda kutengeneza migogoro ambayo haina faida. Rudini kwenye matawi yenu na viongozi wenu wa matawi wajue kile wanachokifanya kuhusu klabu yao ya Simba. Lakini mfumo huu wa mabadiliko, kuna watu walikuwa wanawaongopea watu kwamba kuna watu wanakwamisha, kuna vitu vinakwamisha hivi, mara wengine washasema mpaka serikali hawataki vilabu hivi si vya nini, kumbe maneno ya uongo. Sasa hawa watu ambao walikuwa wanakwamisha hivi vitu na kutufanya sisi wanachama klabu ya Simba tugombane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu katika hili hivi vipengele vilivyosomwa jana kabla bado havijaletwa kwetu, kuna maneno mengi yalisemwa kwamba inaonekana Mohamed hataki, anataka amiliki peke yake, huku inaonekana bwana, huku mwenyekiti wa klabu naye hataki, mara serikali hawataki. Kumbe ni uongo, vitu vilishakamilika, lakini watu walikuwa wanaenda kuvizuia visitoke, ili mradi twende na hii migogoro kila siku tuzidi kuharibikiwa. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki watambue kwamba klabu yetu ina maadui wengi sana, kwa sababu leo baada ya kuingia mzee Makonda kwa siku chache akatoa amri, naomba swala la Simba liende kufikia kikomo. Katoa mpaka mwisho wa mwezi wa pili, ina maana kama siku 12. Lakini tumeshangaa siku ya tatu tu tumepata.
Mapema.
Tumepata siku ya tatu tu hii.
Sasa unajiuliza ilikuwa inachelewa wapi?
Kuna mtu alikuwa anazuia. Sasa alokuwa anazuia huyu, mimi na uhakika saa nyingine yuko ndani au yuko nje, lakini kama yuko nje kuna watu wa ndani anashirikiana nao. Watu wa Simba tutambue kuna watu sio watu sahihi katika klabu yetu, ila tutakuja kuwatambua kwa sababu Kama wamekwamisha hili zaidi ya miaka kadhaa, leo limefanyikiwa.
Wanafelisha mipango.
Mimi nasema Mwenyezi Mungu atatunyoshea na tutakuwa sawa, kwa sababu wana Simba ni watu ambao tunajitakia heri klabu yetu na tunajua klabu yetu inapofanya vizuri na watu wote wanafurahi. Kuna visomo vilifanyika, Mwenyezi Mungu kapokea vilio vya visomo vyetu.
Ile albadili
Leo wanafiki wanaonekana, leo yaliyokuwa yamejificha yanaonekana. Mimi najua kuna watu watakuwa hawaamini hivyo vitu, ila mimi niwaambie Mwenyezi Mungu yupo.
matokeo yanatoka.
Na Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapa. Tumemuomba kwa jambo la timu yetu. Tunataka tuwajue wanafiki, mpaka viongozi walikuwa wanalalamika kwamba kuna watu wanafiki ndani wa timu, ikifungwa wanafurahi, ikifanya hivi wanakuwa hivi. Lakini leo baada ya visomo vile Mwenyezi Mungu kafungua bwana. Mheshimiwa Rais katuchagulia waziri wa michezo alokuwa vizuri, kaenda kufungua milango ya klabu ya Simba. Leo swala lililokaa zaidi ya miaka kadhaa limeamuliwa kwa muda wa siku 3 na limeletwa hadharani. Mimi katiba ninayo. Nimemwambia jamaa anitolee, nitakuwa nayo. Wanachama wangu wa tawi la Mpira Pesa, tawi letu hili sio tawi la propaganda wala porojo. Kila mwanachama aje tawini, na mimi mwenyekiti wenu nimeenda kuchukua katiba, haje atoe kopi, akae nayo aisome, ajue kitu gani ambacho anahitajika aikifanye katika klabu yake. Hajue yeye kama mwanachama wa klabu ya Simba kupitia Mpira Pesa, hajue thamani yake katika klabu na thamani ya klabu yake ya Simba ni nini. Kwa hiyo mimi nishukuru tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan ametuteulia mtu sahihi, na mimi na uhakika huu ni mwanzo, sio kwenye Simba tu. Tunamuomba Mheshimiwa Makonda aende kurekebisha mpaka sehemu nyingine. Nimemsikia msemaji wa klabu fulani jana ambayo na yeye anasema sisi twenda kuchukua twende kuchukua elimu kwao mabadiliko. Wao hawajafanya mabadiliko, wanaongozwa kisultani.
Kisultani.
Sasa sisi hatuongozwi kisultani, kwamba kila kitu anahozi mtu mmoja.
Kisultani kivipi?
Kwa sababu leo nitajie mtu gani mwingine na atakuniambia Yanga ni GSM peke yake.
Yes, ndio bosi wao mkubwa.
Ndio na maana nakuuliza, anaposema amekamilisha mabadiliko, Yanga ni GSM peke yake? GSM ndo anaenda dukani ananunua unga, GSM anakoka moto, GSM ananunua mkaa anawasha, GSM anakaanga vitumbua, GSM anagawapa, anawapa watu chai, GSM huyo na ndo akiamua watu walale saa 2 wanalala. Kila kitu. Hakuna klabu ya hivyo. GSM huyo ndo akafanya mpaka leo wanachama klabu kongwe wanaenda watano katika mkutano mkuu. Ni msiba mkubwa, ule ni ubepari. Klabu za Simba na Yanga ni klabu za watu wengi. Na hata wewe umekuja umekuta watu wengi. Kwa nini maamuzi ya mikutano mikuu waende wachache? Alafu unasema umekamilisha mfumo wa mabadiliko. Kama unalipo wewe msemaji, lipo hela yako, siwazungumzie watu wenye machungu na klabu yao.
Kwa hiyo kwao kule mabadiliko bado.
Hakuna kitu. Mabadiliko yako wapi? Wamebadilika nini? Hakuna kitu. Nenda kawaulize kama na mabadiliko wamefanya yako wapi? Labda yao kubagua wanachama. Leo klabu hii leo wamebaguliwa.
Kuna wanachama wanabaguliwa.
Leo wanachama klabu ya Yanga mtu anakuwa na kadi anakaa nayo nyumbani kama vile ni kadi la kliniki kwa mchanga, halina kazi. Bora Simba na kama kadi zetu zina mtu ukiingia kwenye mkutano inakaa ndani, lakini kuna maamuzi unafanya. Unaenda katika mikutano na wewe ukipata nafasi ya kuchangia hoja unachangia, kama kupata nafasi ya kuchangia hoja unaonyesha mikono kupinga. Wao wanapinga nani? Katika kila tawi wanaenda watano.
Kwani kuna mashabiki ambao mashabiki wa Yanga hawakwenda kwenye ule mkutano wao mkuu?
Hawaendi kwa sababu hawana hadhi ya kwenda.
Wanaoenda ni wakina nani?
Wale ambao walioteuliwa na GSM watano, kwa sababu kipengele cha watu watano kimeletwa na hawa GSM.
Aha.
Ndio maana tunaambiwa wanaongozwa kisultani. Leo haiwezekani klabu za watu wengi wenye maamuzi waende kuamua watano. Dada, hata maamuzi ya hii nchi kuanzia mwenyekiti wa mtaa, diwani, mpaka unaenda kwa mbunge, mpaka rais, tunachagua wote. Sawa? Mwenyekiti wa mtaa unamchagua wewe kwenye mtaa wako, diwani unamchagua kwenye eneo lako, mbunge unamchagua kwenye eneo lako, wote wa eneo lile. Rais tunachagua Tanzania wote. Uongo. Lakini wao kwa nini wanaenda kuchagua watu watano? Huo sultani hapo natuambia amekamilisha mabadiliko. Kama GSM anakulipa wewe ili mradi udidimize wanayanga wengine au wenzio wengine wa chini kwa maslahi yako, kaa kimya mtoto. Kaa kimya. Vilabu vya watu, watu wamepata shida kwa hivi vilabu. Wewe umekuja umevikuta hivi vilabu vina watu. Kwa nini wazungumzie watu? Wewe unasema mabadiliko tujifunze kwako. Wewe una mabadiliko. Nyinyi mnaongozana kisultani. Simba iongoze kisultani. Ndio maana leo unaona kwenye hizi kanuni zilizo kwa umu za kuingia kwenye katiba.
Ndio.
Mali za klabu ya Simba zinalindwa na baraza la wadhamini wa klabu. Huwezi kuwa kiongozi wa baraza la wadhamini kama sio mwanachama klabu. Mikutano mikuu ya klabu ya Simba ndio inatoa maamuzi ya masuala yote muhimu ya klabu ya Simba. Kila mwanachama ana haki ya kuhudhuria kwenda kwenye mkutano mkuu. Hiyo ndio haki ya mwanachama. Alafu unasema umeenda kukamilisha mfumo wa mabadiliko, tujifunze kwako. Twende kujifunza kwa sababu wewe unatumwa, unalipwa mshahara. Wewe uwatetei watu, wewe unatetea maslahi yako. Sasa usitetee maslahi, tetea klabu. Tetea logo ya timu yako. Leo unapoenda kwenye mkutano wengi, kila mtu ana hoja yake. Haiwezekani watu watano kwenye tawi lina watu 105 waende kuwashikilia nyinyi akili wakatoe maamuzi yenu, ni uongo. Kwa hiyo kuna mipango inafanyika. Hili nimelizungumza kwa sababu nimemsikia yule kijana anaropoka ropoka kwa mishahara anaolipwa. Asiangalie mshahara. Yule basi itakuwa ile klabu haipendi, yuko kwa sababu ya kazi.
Ila mabadiliko hakuna kilicho.
Hakuna mabadiliko kwao. Hakuna mabadiliko yako wapi? Lini wamekubaliana kwamba GSM ndio kila kitu katika klabu yao? Lini? Azungumze ukweli, lini? Hadi leo atoke mbele za watu, kavaa si ndo kanzu lile, anaenda kuongea uongo. Yeye mtoto wa Kiislamu asiwe muongo. Kama unatetea maslahi yako, nenda, kuna kazi nyingi kwa bosi. Fanya bosi akupe hela. Si la so.
Sio kusema kwa mabadiliko yametokea.
Usiwatetee wengine uongo. Sisi tumepinga mkutano mkuu wa wanachama klabu ya Simba kwenda watu wachache.
Ndio.
Hawa waliochukua madaraka leo ya kuongoza hivi vilabu hawakupigiwa debe na wachache. Wamepigiwa debe na wengi. Kwa nini baada ya kuingia wachache unataka wachache wengi uende kuwatenga? Huo ni usultani ambao utakiwa kwenye nchi. Nchi ya Tanzania itawaliki sultani. Nchi ya Tanzania inachaguliwa na Watanzania wote. Ndio maana hata uchaguzi wa rais wanapiga kura wote. Labda mtu aumwe mwingine asijisikie kupiga, lakini haki ya kupiga unayo. Sasa asitoe elimu za uongo. Huyu kijana anatoa elimu za uongo. Lakini mimi niwapongeze Simba, niwaambie tu viongozi waliokuwa madarakani sasa warudi wakae chini, watengeneze mipango yao mapema, zoezi liende, wawekezaji waje waingie. Tumeona hapa wawekezaji zaidi ya mmoja. Wale walikuwa wanasema wapo wako na wawekezaji wao, sasa nafasi milango imefunguka, waje tuwaone inshallah.
Mko tayari kuwapokea?
Tutapokea. Kama tulimpokea mmoja akaleta mafanikio, wakiongezeka wakiwa wawili watatu, mafanikio yataongezeka zaidi. Lakini tunataka tuwaone ambao watawekeza kutokana na thamani ya klabu yetu, wasiwekeze kwa sababu ya maslahi yao baadaye wakaanza kulialia. Hatutaki mwekezaji mbabaishaji. Tumeona Mohamed kaja kuweka peke yake, tena kabla mfumo haujakamilika, klabu imebadilika. Tumetoka katika nafasi mbovu tumekuja nafasi nzuri, na klabu yetu leo inaonekana usoni. Sio anakuja mwekezaji kwa sababu mshikaji wako anakulipia watoto wako shule, huyo katika mkutano watoto mpitishe.
Mtamfukuza.
Lazima tumpate mwekezaji tough. Watu walikuwa wanazao bilioni 20. Tunataka wawekezaji wenu waje waweke zaidi ya bilioni 20. Tuone.
Waonekane.
Tuone, lakini sio umekaa kuna wawekezaji, maneno yalisemwa haya. Kuna wawekezaji huyo Mo hataki. Haya sasa milango imefunguka. Viongozi kamilisheni hizo ratiba, waleteni hao watu waje kwenye mikutano mikuu, tuje tufanye uamuzi, waendeshe klabu yetu isonge mbele.
Waletwe.
Yes.
Na matarajio pengine yanaweza kawa makubwa kwa kiasi gani, kwa sababu sasa hivi Simba limefika mpaka nafasi ya 5 bora Afrika kwa mwekezaji mmoja, pengine wakiwa zaidi ya mmoja tunaweza tukaishuhudia Simba ikiwa bora zaidi.
Kama mwekezaji mmoja ametufanya tumekuwa bora, wakija zaidi ya hao tutakuwa tishio zaidi. Nadhani hamna mwana Simba ambaye anahitaji klabu yake isonge mbele. Kwa sisi mashabiki wa hali ya chini, labda hao wanaojifanya maafisa huko wanaifanya wao ndio wanajua sheria, lakini mimi niwaambie tu wana Simba wa hali ya chini, tunachohitaji ushindi. Huwezi kupata ushindi bila kutengeneza misingi. Misingi inatengenezwa na pesa. Wawekezaji ndio wanakuja kuweka pesa. Sisi tunahitaji wawekezaji wa maana. Hatutaki mwekezaji kwa sababu mshikaji wako au wewe Shabani mshikaji wako mlete, ndio awe mwekezaji, kwa sababu kesho na kesho kutwa akupe free pass, akupe kazi ya kuwa karibu na timu upate hela. Si wengi wanahitaji mafanikio ya timu ifanye vizuri. Kwisha habari, hawahitaji chochote. Na mafanikio mengine klabu yao waone ikiwa ina uwanja, klabu ikiwa ina maendeleo, jengo la Kariakoo tukipita pale tuwe tunapiga picha za kujiselfie, tunaona jengo letu likiwa katika ubora zaidi, sio kwa hali ile iliyokuwepo. Ndio wawekezaji waje kufanya hivyo vitu, lakini kipindi hiko mali zetu zinabaki katika haki ya klabu yetu ya Simba.
Fanya mabadiliko.
Lakini leo Simba klabu ambayo imezaliwa 36 mpaka leo uwanja wa kucheza mechi tunababaishwa, tunasikitika, tunashindwa kutengeneza hata uwanja wa watu 20,000.
Na Mohamed alisema ukikamilisha mfumo atatengeneza, labda atakaposhirikiana na wawekezaji wengine tutapata uwanja hata 20,000 30,000, ili tuwe tuna uwanja wetu tucheze mechi. Na matarajio yetu. Lakini niwaambie wana Simba, sasa ni wakati wa kurudi kwenye matawi yenu na kuwaambia viongozi wenu wachafute katiba kokote zilipo, mtoe kopi, musome, mjue maana ya katiba yenu inasema nini na kitu gani kiseme, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatuongopea hapa kwamba katiba itaki kutoka, serikali hawataki, kuna vipengele, kumbe vitu vyote ni vya uongo. Leo wamekuja kuumbuliwa na mzee wa Lula Paul John Makonda.
Kanyosha.
Mwenyezi Mungu amweke inshallah Ramadhani hii kama anafunga kwa lazima, Mwenyezi Mungu kwa lazima yake aende vizuri na kwenye kazi zake Mwenyezi Mungu amnyoshee inshallah. Namuombea kila laheri kwenye Ramadhani hii kwa moyo wangu kunjufu, sababu ni mtu ambaye ni mkweli na kawaambia wizara yangu sitohitaji mchezo, nitahitaji kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Mzee Makonda watu wanachezea sana huko kwenye michezo. Tunaomba utunyoshee hawa watu na tuko pamoja na wewe. Watanzania wengi kuliko wachache ambao wanategemea kufanya mambo yao ya ovyo katika tasnia yetu ya michezo, michezo yetu iweze kwenda ovyo.
Sawa, kwa kumalizia, tayari hamjafanikiwa kufuzu kwenye michuano ya kimataifa, mmerudi nyumbani kwa ajili ya kuwekeza nguvu kwenye makombe ya ndani, shirikisho pamoja na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Tayari mmeanza kuitafuta tiketi sasa ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Pengine matarajio ya wanasimba ni yapi kutokana na kikosi kipi ambacho kipo sasa hivi na matarajio ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho?
Simba kila mwaka target yetu ni kubeba vikombe vyote, na ndo target yetu, na hatuwezi kutoka nje ya hapo. Kwa hiyo ligi imeanza, nadhani hatujafanya vibaya, bado tuko kwenda kupambana kwenye mashindano ya kimataifa. Bahati haikuwa yetu, tulijitia wenyewe shoti, then tumeishia hatua ya makundi na timu zote za Tanzania zimeishia makundi. Sasa hivi tunaenda kurudi kwenye ligi, tuhakikishe tunaenda kupambana, tunarudi kwenye Azam Federation, hiyo CRDB sui nini Federation, ikiwezekana na yenyewe vile vile tuweze kufanikiwa tubebe, then mwakani turudi kwenye mashindano ya klabu bingwa tukiwa tuko imara na bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, sasa ni wakati wa kusapoti timu yetu, sasa na ndo wakati wa kuonesha usimba wako nje na ndani. Tupambanie timu yetu, tuna mechi tatu tafu ambazo lazima tupate pointi 9. Tuna mechi zile ya Tanzania Prison tarehe 22 Dodoma, tuna mechi zile ya Dodoma Jiji tarehe 25 Dodoma, tuna mechi tarehe 1 dhidi ya Nyuma Mwiko Zanzibar. Kwa hiyo hizi mechi zote ni za wanasimba, wanasimba na ndio ni Simba yao. Kila mwana Simba anayejua kama kuna kitu anakiweza kucha kuiombea timu yake ipate matokeo, basi sasa hivi ni wakati wa kupambania hizi mechi tatu tuweze kufanya vizuri, na tuwaambie Wazanzibari, timu inakuja kwenu, lindeni heshima ya Zanzibar. Yes, fanyeni mtakaloliweza tupate matokeo inshallah.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa, huyo ni mwenyekiti wa tawi la Magomeni Mpera Pesa Shabani, umemsikia hapo kwa uzuri kabisa akiongelea vitu vingi sana kuhusiana na ujio wa katiba mpya kwa klabu yao, lakini pia amewasihi wanasimba, hiki ndio kipindi ambacho cha kushikamana na kuonyesha ule usimba wao. Wana mechi ngumu sana mbele. Mechi kubwa zaidi ni ile ya dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa pale visiwani Zanzibar, na amewataka wanasimba wote hasa wa visiwani Zanzibar kuhakikisha wanafanya jambo kwa ajili ya kulinda ile heshima ya visiwani Zanzibar. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji.